Yanga. Shwari.
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unashtoka shtoka hivi.
Hapana.
Vipi tuambie.
Yaani kuna kama kuna goli 8 kuna maana nakani nimepaga.
Mnataka kulipa za jana?
Unauliza jibu, unauliza swali.
Mnataka kuzilipa?
Nini?
Za jana zile 7.
Haikuhusu swala jana. Zungumza la leo. La jana wao wenyewe kwa.
Wanalijua wenyewe hao.
Sisi tuangalie Sasa la nini sasa?
Hata hamna mpango nayo. Mtuambie ni namna ambavyo mmejiandaa kwenda kuwakabili Mtibwa.
Hata akienda wapi atabaki kwa nafasi ya pili. Hata ashinde magoli, ashinde hata magoli 60.
Hana safari.
Atabaki kwenye nafasi.
Ameoga na mjini aendi.
Atabaki nafasi yake ile ile. Hata afanye vyovyote afanye. Aongeze hata magoli 200. Nafasi yako iko pale pale. Mwenye nafasi yake anajulikana, bingwa anajulikana.
Anajulikana.
Unamfahamu?
Anasema umetangulia baskeli ya miti.
Alikwambia nani baskeli ya miti? Alikwambia nani? Wao ndio baskeli ya miti. Yaani wao ni sawa sana baskeli ambayo ile zile, unajua zile baskeli za
nani za kunolea visu?
Unauliza jibu hilo. Hapo unachokoza kijana.
Kila kitu chokozi, wewe umefanya hivi.
Kila kienda kwa pale pale.
Pale pale.
Ndio hivi, wako pale pale. Ndio wale ndugu kelele nyingi wako pale pale.
Watu ambie mnawakabili Mtibwa kwa namna gani?
Una nini?
Mtibwa mnakwenda kuwakabili namna gani?
Yaani kwa roho yote, kwa roho zote ambazo wachezaji wangu wote walikuwa nazo roho. Tunaenda kuwakabili kwa roho zote. Yaani tunaenda kumkunguta, yani tunamsababisha, yani tunamuumiza.
Kwenda kuwanyoosha.
Unauliza jibu?
Mashamba kama mna hasira hivi.
Umeona ile shamba ile? Yaani tukitoka na kule uwanjani, miwa yote ishasambaratika.
Baada ya dakika 90.
Kila mtu anajisevia kwake anaondoka naye.
Anaondoka na miwa tu.
Unauliza jibu swali.
Wananchi Wamevamia mashamba ya miwa.
Unauliza swali. Sasa kumbe.
Kurudisha miwa nyumbani.
Jibu hilo. Yaani hapa mimi unaona muda huu hapa nikitoka hapa namwambia kila dereva atafute kili ya juu. La kuondoka na miwa.
Kuondoka na miwa.
Dar es Salaam.
Ni Costa lakini.
Maana miwa huku nasikia mitamba.
Ya huko Iko vizuri.
Si mchezo. Kinoma. Kwa tukimaliza game ishaisha tu.
Wale mwaluka.
Tunaondoka zetu. Maana kina mama huku mimi nasikia bwana historia za kina mama wa huku wa Yanga huku Tuliani balaa. Wakutandikia kanga kuanzia pale hapa kidarajani mpaka aelekea kule njia panda kuelekea feri kuelekea Dar es Salaam kule. Balaa tu mama wote wametanda tana kila sehemu.
Kanga
tu. Unauliza jibu hilo?
Hamna utani huko.
Sina utani, ndio maana nikwambia leo kama na yani najisikia kama kuna goli 8-8 hivi kidogo.
8.
Unajua mtu akikutengeneza tengeneza kidogo kidogo na unatokea kidogo ustuke.
Kuna wengine viwanja vya mikoani vinawapa shida. Nyie wananchi vipi nyie?
Sisi kawaida yetu bwana hakuna. Yani ukisikia mchezaji anakuambia oh, mimi nimezoea viwanja vya nani, viwanja vizuri sijui kwa Mkapa nimezoea sijui kucheza sijui nani kula Azam Complex, sio mchezaji. Mchezaji kokote anatakiwa ucheze. Umeelewa?
Mpishi mzuri achagui mwiko.
Kokote unatakiwa ucheze ili uonyeshe kwamba mimi ni mchezaji wa aina yoyote na sehemu yote nina uwezo wa kucheza. Kwa sisi wachezaji wetu wa Yanga hakuna mchezaji yoyote ambaye anachagua uwanja. Sisi kokote tuko safi kabisa. Burudani.
Burudani. Zungumza na mashabiki wenzako wa Yanga Afrika kuelekea mechi baadaye saa 10.
Mimi niwaambie kabisa ndugu zangu wana Yanga hususani Watuliani na Dar es Salaam huko ambao mnaangalia kwa runinga, mkaa wa kula, mida ndo hii inayoyoma, ikifika pale milango ya saa 10 kwa vibanda vumiza ili tukamsilimishe Mtibwa Sugar kama goli 7 au labda 9 au ngapi ngapi, ili mradi pointi 3 basi. Niwatakie kwenye vikao vyenu vyema na niwatakie kwamba mkikaa kwenye vibanda umiza basi kidogo uwe mbali na wale mshabiki wa Simba, maana wenzetu wale wana hasira.
Wana
Wana hasira kinoma. Bora sisi hatunaga hasira. Simuona jana mtu kapiga goli 7. Sisi tuliongea, tulitishika, tulimsikia mtu labda tumfanye hivi. Hakuna. Sisi taratibu tumeingia ndani kwetu, tumelala, tukamwambia jamani ndugu zetu ongeleni. Lakini wa ndugu zetu kila kidogo utasikia kupiga ngumi. Nitakuweka mimi.
Tigo pesa.
Kupiga ngumi ya nini bwana? Kazi ya Tigo Pesa nani alikwambia Tigo Pesa nini bwana? Siku ya Tigo Pesa.
Unaambiwaje?
Yanga chama la mabingwa, tunacheza si kibingwa. Yanga chama la mabingwa, tunacheza si kibingwa. Yanga chama la mabingwa, tunacheza si kibingwa. Hata washinde 7, washinde ngapi, sisi tunacheza kibingwa, lengo tunataka ubingwa.
Bwana poa poa.
Hamna noma.